Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda mwingine na wakati mwingine Mungu ameweza kutupa kibali, tumeweza kuiona siku ya leo, lakini pia ametulinda kuanzia asubuhi na sasa ni jioni. Tuna kila sababu ya kusema Mungu asante. Niko mbele yenu kwa ajili ya kukumbushana ufalme wa mbinguni, kwa ajili ya kukumbushana mambo yanayohusu ufalme wa mbinguni. Angali tunaishi duniani, lakini tukumbuke kwamba duniani si mahali petu. Makazi yetu yako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama unakumbuka kwamba Bwana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake namna ya kusali, akasema basi sasa msali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Basi jioni ya leo niko hapa ni tunataka kuona ni kwa namna gani ufalme wa mbinguni unaweza tukaualika ufalme wa mbinguni katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana Yesu alivyowafundisha wanafunzi wake namna ya kusali, kwamba lazima tuanze kumtaja Mungu. Baba yetu uliye mbinguni. Aliye mbinguni ni Mungu pekee. Jina lake litukuzwe. Hakuna anayestahili kupokea cheo au jina la Mungu isipokuwa ni yeye tu. Hakuna mtu anayestahili kupewa sifa isipokuwa ni yeye tu. Na ufalme wake tunatakiwa tualike duniani kama unavyotendeka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ingali tunaishi duniani, lakini lazima turuhusu ufalme wa mbingu wa mbinguni utawale katika dunia, kwa sababu Mungu Yesu mwenyewe alitupa hiyo sala, alitutengenezea hiyo sala ili tuweze kualika ufalme wa mbinguni duniani. Bwana Yesu asifiwe. Swali linakuja, je, ni kwa namna gani unaweza ukaalika ufalme wa mbinguni hapa duniani? Angali unaishi duniani, lakini ufalme wa mbinguni angali ukiwa duniani, ufalme wa mbinguni tunatakiwa tualike kuja hapa duniani. Basi tunaualikaje huo ufalme wa mbinguni? Tunaona kwamba zamani wa mitume na manabii walikuwa wanaishi katika kipindi cha dhamiri. Tunaona hata mtu alikuwa akienda hekaluni inabidi ajitakase, inabidi ajitakase, atakase nafsi yake, atakase kila uovu ambao ameutenda ili aweze kusogelea mahali pale patakatifu. La sivyo, akishindwa kufanya hivyo, tulikuwa tunaona kwamba ni madhara gani ambayo mtu huyo yanaweza kumpata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha dhamiri. Kwa hiyo ili uweze kuwa katika ufalme wa mbinguni lazima ujitakase. Lakini kipindi tulicho nacho sisi leo ni kipindi cha neema. Mungu ametupa neema, ndio maana makanisani bado yani mtu anajiita ameokoka, lakini bado dhambi inatajwa katika maisha yake. Mtu anajiita ni mchungaji, lakini bado tunaona kuna maisha, anaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Ni kwa sababu tu ya ile neema ambayo Mungu ameiachilia, ambayo Mungu ameiruhusu katika wakati huu. Lakini kuna wakati unakuja hiyo neema itaondoka. Kwa hiyo kama neema ikiondoka, tutarudi katika zama zile, zama za sheria au zama za dhamiri, kwamba ili uweze kuongea na Mungu ni lazima uvae vazi la utakatifu. Sitakuwa sio rahisi wewe uliye mzambi, wewe uliye maisha yako ambayo hayampendezi Mungu kusogelea mahali patakatifu. Kwa hiyo hii ni neema kwetu leo.
Mungu ameiachilia ili kila mmoja aweze kupata kibali cha kusema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna ya kualika ufalme wa mbinguni hapa duniani ni kwa vazi la utakatifu. Kwa hiyo utakatifu ndio utamwezesha au ndio utawezesha ufalme wa mbinguni uwe katika uso wa nchi au uwe pamoja nawe. Kwa hiyo ukishavaa lile vazi la utakatifu, kuwa na uhakika kwamba ufalme wa mbinguni uko pamoja nawe. Na jambo jingine, namna unatakiwa utunze hilo vazi la utakatifu, kwa sababu tunajua kama ilivyo desturi, unavaa nguo na ikishachafuka baadaye unaivua. Unaivua. Kwa nini unaivua? Unaivua kwa sababu nguo ni chafu. Unaivua kwa sababu nguo ni chafu. Kwa hiyo hata katika maisha ya Mkristo au maisha ya muamini, unapovaa vazi la utakatifu baadaye ukajichafua, manake ukishajichafua manake unamwambia Mungu aondoke, yani unatoa uwepo wa Mungu katika maisha yako, unatoa uwepo wa Mungu katika maisha yako. Ndio maana hata katika hali ya kawaida ukivaa nguo ikishachafuka hautapenda kuendelea kukaa nayo, utaivua. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe ukishavaa lile vazi la utakatifu alafu ukajichafua, Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa hiyo hata mahali anapotaka kukaa anataka kukaa mahali patakatifu. Kwa hiyo unapojichafua kwa kutenda uasi au kwa kutenda dhambi, basi ule uwepo wa Mungu unaondoka, ufalme wa Mungu unaondoka. Kwa hiyo unatakiwa ujue ni namna gani unaweza kutunza lile vazi la utakatifu ili uwepo wa Mungu uendelee kuwa pamoja nawe, ili ufalme wa mbingu uwe pamoja nawe kila uendapo, kila unapokaa, ufalme wa mbinguni uwe pamoja nawe. Je, utawezaje kutunza vazi la utakatifu ili kuruhusu ufalme wa mbingu uwe pamoja nawe? Namba moja, unatakiwa uwe ni mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu wa mwombaji. Tunaona hata Bwana Yesu aliposhuka duniani kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, alijua kwamba duniani yako mengi. Kwa hiyo na yeye alikuwa amevaa vazi la ubinadamu. Kwa hiyo alitambua katika ile hali ya ubinadamu isingekuwa rahisi kwake kutunza ule utakatifu, kutunza lile vazi la utakatifu. Kwa hiyo aliona njia pekee ni njia ya maombi. Ili aweze kuwa karibu na Mungu, inabidi awe katika hali ya maombi ili aweze kuruhusu ule ufalme wa mbingu uweze kuwa pamoja naye. Ndio maana muda wake mwingi alikuwa akihubiri neno, muda wake mwingi alikuwa akifundisha watu, muda wake mwingi alikuwa anapiga goti ili kuendelea kuruhusu tena na tena ufalme wa mbinguni uwe pamoja naye, kwa sababu kutembea pasipo ufalme wa mbinguni ni kazi ngumu na hautaweza. Utajikwaa, utaanguka na utajikwaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona pia Adamu na Hawa walivyokuwa bustani ya Edeni, tunaona kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja nao, ule ufalme wa mbinguni ulikuwa pamoja nao. Lakini baada tu ya kufanya uasi, baada tu ya kudanganywa na yule ibilisi, basi uwepo wa Mungu uliondoka katikati yao. Uwepo wa Mungu uliondoka. Hii ina maana kwamba lile vazi la utakatifu walilivua, lilichafuliwa. Kwa hiyo na Mungu wetu kwa sababu ni mtakatifu, hapendi kukaa mahali ambapo ni pachafu. Ndio maana uwepo wake ukaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kaa ukijua kwamba ukishalivua vazi la utakatifu, ipo gharama ya kulipa ili uweze tena kulirejea au kulivaa tena kwa upya. Kwa hiyo na gharama hiyo inaweza ikakuchukua hata uhai. Gharama hiyo inaweza ikakuchukua sehemu kubwa ya maisha yako, ukarudi nyuma kwa sababu tu umeacha lile vazi la utakatifu. Kwa hiyo kitu cha msingi au kitu unachotakiwa kukuwa nacho ni kulitunza vazi la utakatifu. Usikubali hali yoyote ikakusababisha ukalichafua vazi lile la utakatifu, ukasababisha ufalme wa mbinguni usionekane katika maisha yako, ukasababisha Mungu akajitenga na wewe. Mungu tujue kwamba Mungu ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye rehema. Ndio maana hata unapochafua lile vazi na ukatambua we mwenyewe kwamba vazi lile umelichafua na ukaamua kurudi kwa kumaanisha mbele za Mungu, Mungu ni wa rehema, basi atarudi tena kwako kwa mara nyingine, atarudi tena kwako kwa mara nyingine. Lile vazi la utakatifu litafuliwa, litaoshwa na damu yake, na utalivaa tena kwa upya, na utalivaa tena kwa upya, na utalivaa tena kwa upya. Tunaona kwamba Biblia inasema kwamba utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa mwanzoni. Hii ina maana kwamba wale wote ambao walichafua mavazi yao ya utakatifu wakaamua tena kurudi kwa Mungu, wakaamua tena kumrejea Mungu kwa kumaanisha, tunaona kwamba utukufu wa Mungu unarejea maradufu. Utukufu wa Mungu unakuwa mkubwa kuliko ile mara ya kwanza, kuliko awali. Utukufu wa Mungu unakuwa ni mkubwa. Tunajifunza hata kwa mtumishi wa Mungu Ayubu. Tunaona kwamba Ayubu hakuchafua vazi lake la utakatifu, lakini Mungu aliruhusu mateso ambayo alimfanya akafilisika, ambayo alimfanya afya yake ikadhoofu, ambayo alimfanya ndugu zake au watu wake wa karibu wakajitenga naye. Lakini nini baada ya hapo kilichotokea? Tunaona kwamba Ayubu alirudishiwa mali zake maradufu. Ayubu alirudishiwa afya maradufu. Kwa utukufu wake ulizidi kuwa mkuu. Tunaona kwamba alizidi kuongezeka sana. Tunaona kwamba neema ilirudi juu yake Bwana. Tunaona kwamba ukuu wa Mungu tena ukadhihirika. Tunajifunza pia kwa mtumishi Daudi. Daudi alimkosea Mungu, lakini Mungu alikuja. Daudi alipoamua kurudi mbele za Mungu akimaanisha, tunaona Mungu alimsamehe na Mungu akamtaja kwamba ndiye mtu pekee aliyempenda. Kwa hiyo unaporudi nyuma, usibaki pale ulipoanguka, usibaki pale ulipoanguka. Chukua hatua ya kusimama, chukua hatua ya kusimama na kuendelea mbele na Mungu. Mungu ni mwaminifu. Mungu anatunza ahadi zake. Mungu anatunza ahadi zake. Yeye alisema kwamba aungamaye dhambi zake na kuziacha atamsamehe. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuungama dhambi zako ili Mungu aweze kusamehe, ili Mungu aweze kukusamehe. Hakikisha unaungama dhambi kwa kumaanisha, hakikisha kwamba unaungama dhambi kwa kumaanisha kutoka moyoni, ili rehema, ili toba, ili msamaha kutoka kwa Mungu uwe ukufunike, ili msamaha kutoka kwa Mungu ukufunike, na neema zake ziwe juu yako, na ahadi zake zirudi tena marudufu. Kama ulipoteza mali, kuwa na uhakika kwamba utakapochukua hatua na kumrejea Mungu kwa kumaanisha, vitu vyote vilivyopotea vitarudishwa tena, mali zote ulizopoteza zitarudishwa tena, au afya uliopotea ulioipoteza itarudi tena, itarudi tena, utarudishiwa, utarudishiwa. Kila kilichoibiwa na balale na madumadu vitarudishwa kwa upya. Neno la Mungu nasema, Bwana, yako matumaini makubwa kwa mti ulionyauka, kwa harufu ya maji tu utanyauka tena. Yako matumaini makubwa kwa mti uliosinyaa, kwa harufu ya maji tu utanyauka tena. Mungu anahitaji kusikia harufu ya maji kutoka kwako, ili ule mti tena upate Kustawi tena, ili ule mti uliosinyaa upate kustawi. Anataka kusikia harufu ya toba mbele zake, anataka kusikia harufu ya toba, machozi, machozi ya kujutia ule udhaifu uliokuwa unakutesa, ule udhaifu uliokuwa unakufanya unachafua vazi la utakatifu katika maisha yako, ili Mungu aweze kukusamehe, ili Mungu aweze kurudisha tena utukufu wake kwa mara nyingine. Omba toba mbele za Mungu, omba toba mbele za Mungu. Kuwa na toba ya kumaanisha, kuwa na toba ya kumaanisha. Lakini kitu cha kukumbuka ni kwamba hapa tunaishi duniani, tunaishi duniani hapa, tumekuja, kila mtu amekuja kwa wakati wake, hata namna ya kwenda tutaenda kila mmoja kwa wakati wake. Kwa hiyo tafakari, tafakari mwenyewe, ni kitu gani kinakufanya uwe mzito kufanya maamuzi ya kumrejea tena Mungu? Ni kitu gani kinakufanya uwe mzito kufanya maamuzi ya kuvaa tena lile vazi la utakatifu? Kila mtu baada ya kifo, maandiko ya Mungu anasema kwamba baada ya kifo ni hukumu, hakutakuwa na namna yoyote ya kujitetea. Oh, kwamba nilikuwa nasubiri iwe hivi ndipo niamue kukukabidhi wewe Mungu maisha yangu, nilikuwa nasubiri siku fulani ifike ndio niamue kutoa maisha yangu kwako. Huo muda utakuwepo. Baada ya kifo tu ni hukumu, itakuwa ni mbaya sana. Bwana, mtu akifa katika hali ya dhambi itakuwa ni mbaya sana. Mtu aliyeokoka ndani ya miaka 10 akimtumikia Mungu, kitu kidogo tu ambacho uzinzi, kitu kidogo kama uzinzi, uasherati ukachafua lile vazi la utakatifu, kitu cha siku moja likachafua lile vazi la utakatifu, alafu ikakusababishia ukakosa kuiona mbingu, itakuwa ni hasara sana, itakuwa ni huzuni mbele za Mungu kupoteza watu wake. Mungu anasema kwamba sio mpango wake hata mtu mmoja apotee, sio mpango wake hata mtu mmoja angamie. Lengo la Mungu ni kwamba kila mtu mmoja apokee ile amani, apokee ile neema, apokewe kipawa, apokee kile Mungu anachokihitaji, apokee kila anachokihitaji. Neema ya Mungu inatosha, neema ya Mungu inatosha. Hakikisha unafanya uamuzi. Uamuzi ni leo, usingoje kesho, usingoje kesho. Huwezi jua ni kwa nini Mungu ameamua kusema maneno haya. Huwezi jua ni kwa nini Mungu ameamua, ameruhusu kutumia kinywa changu kuongea maneno haya. Ni ujumbe wako wewe, ni ujumbe wako wewe unayesema ngoja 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 nile maisha, ngoja nile ujana. Ni ujumbe wako leo. Fanya maamuzi, fanya maamuzi ambayo utakuja kujutia kamwe katika maisha yako. Kwa Yesu kuna kila kitu. Kwa Yesu wako watoto, kwa Yesu wako waume, kwa Yesu wako wake, kwa Yesu kuna utajiri, kwa Yesu kuna kila kitu unachohitaji. Lakini lazima ujue kanuni za Mungu, kwa sababu ili uweze kubarikiwa lazima ufate kanuni za Mungu. Ili uweze kupokea unachokitaka lazima ufate kanuni ya Mungu. Kanuni za Mungu ni kuwa mtakatifu na kumwamini yeye na kumpokea na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili aweze kuleta badiliko katika maisha yako. Ndugu yangu, usife moyo, bado liko tumaini kubwa, bado Mungu yupo, bado Mungu anakupenda, bado Mungu anakuhitaji, bado Mungu anahitaji na shida na maisha yako, ili uweze kuwa chombo cha kumtumikia, ili uweze kuwa chombo cha kulisema neno lake.
Bila uoga. Tunaona mtumishi wa Mungu Petro alimkana Yesu, alimkana Yesu mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini akaja akatambua kwamba amefanya kosa kubwa sana. Alirudi mbele za Mungu kwa huzuni kubwa, akalia, "E Mungu wangu nisamehe, e Mungu wangu nisamehe," kwa sababu alitambua kwamba amekosea. Hivyo jioni ya leo Mungu anataka wewe mtu wa Mungu uililie toba, uangalie toba ili Mungu aweze kukusamehe, ili Mungu aweze kukusamehe. Achilia toba, achilia moyo wako mbele za Mungu ili Mungu aweze kuleta msamaha, ili Mungu aweze kukusamehe. Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ni mwaminifu. Achilia, achilia Mungu afanye mambo makubwa katika maisha yako. Achilia Mungu aweze kukutumia. Mpe Mungu nafasi ili aweze kukutumia. Neno la Mungu linasema kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Ni nani ambaye atakwenda kusambaza neno la Mungu? Ni nani ambaye atakwenda kuihubiri kweli ya Mungu ili kila mtu mwenye masikio apate kusikia lile neno ambalo Mungu anataka aseme na watu wake? Ni nani ambaye yuko tayari kusikia agizo ambalo Mungu analitoa kwa ajili ya kwenda kunena na watu wake? Ni wewe mpendwa unayesubiriwa ili ufanye maamuzi, Mungu aweze kukutumia. Usikubali shetani akakutumia, usikubali dunia ikakuendesha. Kubali kuendeshwa na Mungu ili uwe salama. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, uende uweze kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Asante Mungu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Amen. Barikiwe sana, muwe na wakati mwema.